Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Darasa letu la fiqihi tumefikia kuelezea nini umuhimu wa tahara. Tulieleza taarifa ya tahara, sasa tuko katika kuelezea tahara ina umuhimu gani katika sharia. Kwa nini sharia ikataka sisi tujitahirishe? Baada ya kuelezea kuwa tahara ni kujitakasa, ni kujisafisha. Kwa hiyo kujisafisha sawa iwe kwa kuoga, sawa kwa kuondosha uchafu najisi. Bila shaka haya ni mambo yana umuhimu kifitra, kimaumbile, kabla ya sharia. Litaharati ahamiyatun kabiratun fil Islam, tahara ina umuhimu mkubwa sana katika Uislamu. Sawa tahara kama ile iwe ni kujisafisha kama tulivyozungumza, nguo zako ziwe safi, sehemu yako iwe safi, ile ambayo kwamba wataka kutekeleza ibada, mwili wako uwe safi, uwe huna janaba, uwe huna hadathi ndogo. Kadhalika moyo uwe safi. Haitokuwa na maana wewe wende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo wako hauko safi. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea kitu gani ambacho kwamba chanufaisha siku ya Kiyama. Hakuelezea utajiri, hakuelezea mali, hakuelezea watoto, hakuelezea kitu chochote. Alielezea kitu kimoja tu, moyo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kuna siku leo watu wengi waona mali ndo yenye kukuprotect wewe. Ajabu mwanadamu henda mbio akatafuta mali, huidhuru afya yake. Ukamwona mtu halali, ukimuuliza bwana, hakulaliki bwana, maisha magumu. Yeye yuwa sacrifice kwa afia ili apate mali, kisha yale mali hutoa kwa kununua afia. Lao angetosheka na afia ile ile aliyokuwa amepewa na Mungu ingekuwa ni bora. Muone mwana mtu mbio, hana makini, amepata fadhaa hapa kabla siku ya Kiyama, parapanda hata haijalia, mbio zigari, hana hata wakati wa kuswali jamaa, hana wakati wa kukaa wakamtaja Mola wake, hana wakati wa kukaa na familia yake. Ukimuuliza akwambia bwana, wewe ndo mbio mambo kazi haukikaa. Sasa yeye iwe na mbio mpaka yuajidhuru afya yake, kulala halali sawa sawa, kula hali sawa sawa, kupumzika hapumziki sawa sawa. Mwenyezi Mungu amemgawanyia baina usiku na mchana, na akafanya usiku na kazi yake, na akafanya mchana na kazi yake. Yeye pia hajali mipangilio ya Mwenyezi Mungu kwa hamu ya iktisabul mal, kuchuma mali, mbio yote ataka kutuma mali. Bwana, wajidhuru afya yako, kwambia bila namna hiyo sitopata maisha bora. Baadaye afya imedhurika, imekuwa yale mali ni yenye kununua ile ile afya, imekuwa ni kama ile ngamia wa kupaza.
Yuwazunguka, lakini kila akijiangalia uko pale pale, haoni kutukua hatua yoyote. Henda hatua alfu, lakini kumbe uko pale pale. Kwa hiyo hizi mbio zote na vitu vyote tutakavyovituma, ikiwa havitokuwa na qalbun salim, hazina manufaa. Qalbun salimun min alghish, moyo uwe umetakasika na kughushi, kudanganya. Kudanganya kuko sampuli nyingi sana. Kuna watu huidanganya na wao wenyewe. Urongo huwa idhhar ala ghairi haqiqati alwaqi, nkudhihirisha kitu hakika sivyo hivyo, au huwa alikhbaru bighairi alwaqi, ni kuelezea sivyo ilivyo. Hii yaitwa urongo, na urongo ni katika sifa mbaya sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa masala matatu yanayofungamana na mu'min. Aliulizwa, ya Rasulullah, hal yasriqu almu'minu, mu'min aweza kuiba? Leo sisi tuna majina twayaona ni mabaya sana, ni mabaya, lakini sisi katika mtazamo wetu tumeyafanya sana, na kuna majina kwetu hayana uzito na kwa sharia ni makubwa sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupigia mfano katika Qur'ani akatuambia, watahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi adhim. Kuna jambo wewe za kulihesabu dogo jepesi, lakini kwa Mungu kumbe ni jambo kubwa sana, ni jambo lina uzito sana. Leo waweza kuona mtu yuko tayari kuua, yuko tayari kufanya lolote, ukimuuliza sababu akwambia bwana, huyu ameniita mimi mwizi. Mimi mwizi? Mwivi yani. Maana tumekuwa ukizungumza Kiswahili siku hizi shatuzungumze lugha mbili, wengine wafahamu leo ulizungumza usalama, leo ulizungumza ni lipi? Huniita mimi mwivi huyu, mimi mwizi? Yaani wewe kuitwa mwizi ni jambo kubwa, lakini sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, hal yasriqul mu'min, aweza mtu kawa ni ana imani na akaiba? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qad yasriqul mu'min, yawezekana muumini akapotea akaiba. Ingawa alielezea kwenye hadithi nyingine, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, haiwezekani pale wewe unapofanya kile kitendo cha kuiba ikawa imani iko. Kama ilikuwa imani iko ingekukataza ile imani na kuiba, lakini yawezekana kwa wewe ni mumin, haikutoi kwenye Uislamu, haikutoi kwenye imani dairatul mu'minina kwamba umeiba, eza ukapitikiwa. Kuiba ni kitu kibaya sana, na ndio ukaona mpaka sharia kwanza, kuiba ni nini? Sarika huwa akhdhu malu ghairika khufiyatan, ni kutukua mali ya mwenzako kwa siri, ile ndio yaitwa sarika. Ukisikia asariqu, sariq mwivi, ambao si ufasiri mwivi, ni yule amemuibia mtu kwa siri, ule ndio huitwa mwizi. Lakini ule anayempokonya mtu kwa nguvu, mepita pap, menyakuwa saa ule pa ule amekwenda, ule hata mkono hakatwi, ule si sariq. Kuna tofauti. Wewe atembea mwenyewe umeshika simu, ba jamaa amepita wap, meishopoa simu ule mbio, ule si sariq, ule ni nahib, mwenye kunyang'anya. Kwa nini huyu hakatwi mkono, huyu sariq akakatwa mkono? Sababu sariq, ule mwivi, kule kuiba ikawa ni kubaya mpaka akatwe mkono, husababisha dhana wakadhaniwa wengi. We fikiria tu uko nyumbani, umevua kanzu yako au umevua suruali yako ndani na kipochi, Umeweka 2000, ukitoka uiona mmoja. Ukimwona mtu ameingia na soda, nena ni huyu shenzi huyu ameshakwenda kununua na soda hapa. Umeona? Husababishia tuhuma kila umuonao. Muone yo raha, ameshakununua na kilo miskini. Senti za bure ameipata, fanya hiyo. Memalizia Meru hakuitolea jasho. Na kumbe hata si yeye, na mwingine ndiyo yeye, wewe hata humdhani. Ile kusababisha tuhuma, huyu na huyu hudhaniwa, ndio likawa ni jambo baya sana. Huyu amenipokonya pia, lakini wewe wajua, kipita mtu kakunyang'anya hutena. Inaweza kuwa ni huyu. Umemuona mtu amekunyang'anya ule mkwenda mbio, au mtu amekushikia kisu, hey, atoa senti mfukoni. Huyu hakatwi mkono pia, hakatwi mkono. Jamaa huyu si pia amemnyang'anya, lakini huyu hakusababishia wengine tuhuma. Wewe umekuwa nyumbani ukia kumevunda kufuli, ama jirani zangu hawa kila nikitoka uniangalia mimi, wabaya hawa. Miskini majirani hata habari hawana, majirani hata habari hawana. Mmekuwa akikuona na kitu kizuri, mezanya ile TV yangu juzi menunua yake, ona. Lakini juu la yote hapa Mtume swalla sallam aulizwa, je, muumini aweza akaiba? Sema qad yasriqul mu'min. Hai. Nyingine, ya Rasulullah, hal yazni almu'min? La haula wala quwwata illa billah. Muumini aweza akafanya zina? Nena, angalia, subhanallah, utaona vipi urahimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fikiria wewe tu hapa darasani, mtu aulize, ustadh, Muislamu aweza kuzini? Jamaa wote atakuwa swala gani ili? Dini, dini. Nauliza dini. Mtume hakuwa wala maswahaba hawakumkaripia wala, bal Mtume aliulizwa kubwa zaidi. Alikuja barobaro mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, idhan li bizina, mimi nitaka unipe ruhusa ni zini tu. Yeye mekuya ataka ruhusa swa apewe ruhusa na Mtume, manake Mtume ampe ruhusa moya kwa moya, yeye hataki jingine, mambo ya pombe, mambo ya ulevi, mambo ye muhimu zina. Mtume swalla sallam akamwambia udnu minni, ndo hapo wewe kuwa ni mimi au kama mimi, we pumbavu we, wajua waomba nini wewe chenzi wewe, hilo jambo la, ndo nikurubie. Hakuna kitu kama kufahamu mawaqif, kuweza kujua mawaqif, matukio, huyu yuko vipi na naweza kumualiji vipi, ni kitu muhimu sana. Na hichi ni kitu alikuwa Mwenyezi Mungu amemkirimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kitu hichi ndo kilipokosekana leo, imekuwa watu wengi hukaa na matatizo kuogopa kwenda kuuliza. Leo utamwona mtu ana matatizo ukamwambia wewe kwa nini usiulize? Sema bwana, naona haya. Kwa nini uone haya? Sababu aogopa wale mashekhe hawako karibu na wao. Jambo kama hili bwana, nitamwanzia vipi shekhe? Hakuna kumwanzia vipi. Mtume alianziwa kubwa zaidi, lakini mtume alijiweka karibu na watu. Wewe shekhe, wewe uko mbali na watu, mtu kila akikuona umekasirika, hasira, tabu, mtu kukusalimia pia ntabu, mtu kuweza kuzungumza na wewe ntabu. Angalia mtu yuaja msikitini kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na amwambia wazi, mpaka ikawa sahaba mwingine aweze kuipokea hadithi kama hii. Sura walivyokuwa masahaba walijiona wanahuria mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lao angepambana na umma kama wetu sisi sasa, onesha mambo mengi angekuwa hakuulizwa. Watu waogopa kuuliza, kabidi mtu afanye jambo ameshafanya tena, sasa atafute kipengee makharaj, afanye hivi na hivi, ende kona kona ili atoke. Lakini mtu yuaje akamwambia, ya Rasulullah, nipe ruhusa mimi nitaka kuzini. Mtume swalla sallam amwambia njoo hapa.
Akamwambia, waridhia wewe mtu azini na mke wako? Siridhi. Utaridhia wewe mtu azini na ukhti yako? Siridhi. Utaridhia mtu azini na binti yako? Asitoridhia Rasulullah. Utaridhia mtu na khalati yako, mtu na shangazi yako, mtu na mamako? Mamangu tena? Kamwambia basi na ule utakaye kuzini, ima ni ukhti ya mtu au ni khalati ya mtu au ni shangazi ya mtu au ni binti ya mtu au ni mama ya mtu. Kwa hiyo ikiwa wewe huridhii, huyo na wengine pia hawaridhii. Akamwambia ya Rasulullah, nimetubia. Mwingine alikuya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akaomba hilo hilo. Mtume akamwambia, nikupe sharti moja, usiseme urongo. Sasa mtu akiniuliza watoka wapi, toka kuzini, itawezekana kweli? Basi usinene urongo, kwa sharti usinene urongo, ta kuzini, lakini usiseme urongo. Yeye pale hakukliki, kwani kuna hikma gani? Sawa ya Rasulullah. Akiondoka, mbona ule mtume ameniambia jambo, yeye aliona jambo pesi, na yeye mimi siseme urongo. Mimi nikitoka, jamaa ulikuwa wapi leo? Haya, mtume tumemwahidi mimi sitonena, nitoka kuzini. Haya, itawezekana haya? Umeona? Kwa hiyo Mtume swalla sallam aulizwa, hal yazni almu'min, mu'min aweza kuzini? Akasema qad yazni almu'min, mu'min aweza akazini. Lakini hapo hapo naye akatuelezea la yazni almu'minu hina yazni wa huwa mu'min, haiwezekani wakati pale wewe ukivua nguo wazini na ile nguo ya imani yavuliwa na wewe, nasallallahu salamata wal afia. Lakini yawezekana mwenye imani akapotea kazini. Haya, njoo kwenye suala la tatu, hal yakdhibu almu'min, mu'min aweza kusema uongo? Mu'min, je, mu'min aweza kusema uongo? Aweza kuongopea? Aweza kusema urongo? Mtume swalla sallam alijibu la yakdhibu almu'min, mu'min na urongo ni zitu tofauti. Akasoma aya isemayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama yaftari alkadhiba, hakika si lingine wanaozua urongo ni wale ambao kwamba hawaamini biayatillah, hawaamini Qur'ani, ndo wanaosema urongo. Ona? Lakini leo mtu huja na akajizatiti na akajisifu akajiproud kusema do na mpanga panga, sio nijua tena mimi kwa urongo, mimi yoyote naweza kumpanga. Wewe nakwambia, wewe ukitaka nini wewe njoo mimi nikupangie. Ma mingu ngapi shawatia ndani kwa kudanganya danganya. Basi ujue wewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameikanusha imani kwako wewe, asema la yakdhibul mu'min, mu'min hawi na tabia ya urongo. Urongo ni kitu kibaya sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda kumtembelea sahaba, akakuta mtoto yualia. Wajua tabia yetu, nyamaza nitakununulia skirimu, si ndio? Sasa usiniambie wakati wa masahaba alimwambia skirimu, a a. Yaani mifano hii huendelea mpaka sasa. Nyama nitakununulia, mwingine mwambia nyama nitakununulia Honda, yeye mwenyewe baskili hana. Sasa yule sahaba akamwambia yule mtoto, nyamaza, sijui nitakununulia kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, utamfanyia hilo ulomwambia? Akamwambia Rasulullah, ni mtoto tu yualia. Akamwambia usipomfanyia yuktabu laka kadhiba, utaandikiwa umesema urongo. Sasa hapa kuna masala. Mtoto akwambia ba nitaka na mimi helicopter, mwambia nitakununulia. Mwambia inshallah Mwenyezi Mungu akiniafikia nitakununulia. Usimpromise, mwambie Mungu akinifungulia. Na wewe mpaka utakapofunguliwa kuwa na helicopter, itakuwa yeye ni mtu tena kutamani tena kununuliwa helicopter. Lakini sisi huanza sisi, na pengine ukamwahidi kijana Hata bila sababu. Ukifanya uzuri mtihani nitakupa bonge la surprise. Akimaliza alko na kutia hima tu, lazima umpe bonge la surprise, au utaandikiwa urongo. Urongo hakuna sehemu umeruhusiwa katika sharia ila sehemu tatu. Urongo sehemu tatu peke yake ndo imeruhusiwa. Kwa nini uruhusiwe kwenye sehemu hizi tatu? Ni kwamba hizi sehemu tatu zina umuhimu katika Uislamu mkubwa sana, mpaka umeruhusiwa useme urongo ili hizi sehemu tatu zipatikane namna itakiwavyo. Ni sehemu gani ambazo kwamba kumeruhusiwa urongo? Sehemu ya kwanza, kupatanisha, kuwasilihisha watu. Watu wamegombana, sawa iwe ni familia, sawa hata si familia. Kugombana hakuna uzuri wa kugombana, lakini ikiwa ni familia huwa ni ubaya zaidi. Sasa ikiwa kuna familia zimegombana, ikawa hakuna njia ya kuweza kuwapatanisha ila kutumia urongo, uende kwa huyu Ali, salamu alaikum bwana, nasikia mmegombana na fulani bwana. Yule si mtu bwana. Ni mtu, na dalili kuwa ni mtu ayuwasikitika sana, yeye ndo ananiambia bwana, ninamkosea Ali bwana, wallahi shetani bwana, na niko tayari hata kumshika miguu. Kumbe hata hujaonana naye huyo, yualia hana raha, sema bwana, ubilisi gani huyu amenichukua mimi? Dawa nkwambia bwana, amenambia bwana, yuasikitika sana bwana, na amesema ni ujinga mkubwa, lakini atarajia utamsamehe na inshallah hatarudia tena. Basi kama ni hivyo sawa. Ende tena kwa yule bwana, vipi bwana? Alhamdulillah, mama zuri bwana, nasikia mmekosana na fulani. Yule si mtu, ni mtu. Mimi ameniita haswa na akanambia yeye uko tayari kuja kukuangukia. Haya, kila mmoja amekuwa uko tayari kuja kumwangukia mwendani wake, na hakuna alokuwa uko tayari, lakini ameuzua ule urongo akaucreate. Lengo na madhumuni ni kwamba wale wawili wafanye nini? Wapatane. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, laisa alkadhabu, hufai kumuita mrongo, alladhi yuslihu baina nnas fayaqulu khairan wa yanmi khairan, huku akaya akasema mazungumzo mazuri, na huku akaenda kadhalika akaenda akayazungumza mazuri, huku akapeleka maneno mazuri. Ili angalia wewe, kinyume cha hawa ameambiwa haingii peponi, ajaye bwana, umesikia bwana fulani ya kutaja vibaya, huyu haingii peponi. La yadkhulul jannata namamun, haingii peponi mwenye kugurisha maneno. Namam ni yule ambaye kwamba yankulu kalama nasi biqasdil iftitani, hutukua maneno ya huyu akampelekea huyu, malengo ni kufitinisha. Huyu Mtume swalla sallam asema haingii peponi. Katika hadithi nyingine asema la yadkhulul jannata qattatun, haingii peponi huyo qattat. Ina lake wankula qattat, ona hatari hilo, ina ni hatari, aina mamun. Na mimi mara nyingi husema kuna kaida, ihifadhi sana kaida kama hini. Waarabu wasema man namma laka namma alaika, man namma laka namma alaika, yoyote atakayekuletea wewe habari ujue na zako atazipeleka. Wanahitaji kizungu take and give, sio? Au give and take, almuhimu tajaza wewe. Kwa hiyo umeruhusiwa useme urongo, lengo na madhumuni ni kuweza kupatanisha. Hapa tutapata katika darsa kwamba wakati mtu akija akikushtaki, fanya bidii kwanza uwasuluhishe. Bwana fulani amenifanya kadhaa kadhaa, amfanya jambo baya sana, lakini na wewe angalie, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanywa kadhaa kadhaa. Ndio binadamu, wewe wataka kuishi, usikose mwenye kukuchukia, usikose mwenye kukufanyia hili na hili. Wewe una Ni bora aina gani umeshinda mitume we? Nabii Allah Yusuf alitiwa kisimani na ndugu zake. We alhamdulillah, huyatiwa hata kwenye sanduku, shukuru. Tiwa kisimani, tena si kisima tu, fi ghayabatil jubbi. Yuwa maana ghayabatil jub, porini huko, porini, yaltaqithu ba'dhu sayara. Unaona, baadhi sayara, manake hiyo ndiyo hata kupitiwa si sana. We alhamdulillah, huyatiwa hata chumbani ukafungiwa. Kwa hiyo samehe, hii ndio mitihani, haya ndio maisha. Ndio safari moja nakumbuka mimi nilielezea katika juma, niliweka msururu wa kuelezea kisa cha Nabii Allah Yusuf. Ni muhimu sana tukiyue majumbani mwetu. Kuna fani kubwa katika taamuli, wewe na mzazi, wewe na watoto, wewe na ndugu, wewe na mwanamke, wewe na mkeo, wewe na mipangilio ya kazi, wewe na wafanyikazi, wewe na watawali. Muhimu sana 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 sana. Hakuna kisa kisokuwa muhimu kilotajwa katika Qurani, lakini za tofautiana. Wa fawqa kulli dhi ilmin, kila kitu cha tofautiana daraja. Kwa hiyo urongo, sehemu ya kwanza iliyoruhusiwa ni kupatanisha. Sehemu ya pili ni katika vita, jihadi baina ya Waislamu na makafiri. Jihadi baina ya Uislamu na makafiri imeruhusiwa vipi? Alharbu khud'a au khid'a, zita ni ndaro. Kiswahili sanifu, zita ni ndaro, yaani ni kudanganya danganya, mikwara. Tanzania ita mikwara, ufanye dohe, wewe unijui mimi, kumbe ukifanywa yao ule umekwenda mbio wewe, lakini ndo zita. Sasa jihadi baina ya Waislamu na makafiri waliruhusiwa hata mzee kama Amsaleh namna hii nyewe nyeupe atie nyeusi, sababu watu wakiona wanasema bado yule baba bwa mdogo baba, ukimfesi yule baba akikupa ngumi moja, kumbe licha kukupiga wewe ngumi, kumshika ndi hawezi. Lakini yale madhari yabadilike, yaonekane madhari ya kutishia. Upanga ule upake silva, mtu akiuona lile panga lile akikupiga nalo hapa mpaka upande wa pili, kumbe hata embe kukata alikati, hata kupasua kichwa, hata kupasua embe biti aliwezi. Lakini mtu akikuona upanga wa ng'ara, lakini utukuzie panga la kutukutu, watu watasema upanga gani lile, mtampigia nani yule? Lakini umelitia tia mahanja lile panga la tishia tishia, upande lina ntambili namna hiyo, nasema angalia. Na angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alimwona sahaba katika vita akitembea kifua mbele namna hii, yuenda namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadhihi mishia, mwendo hunu sehemu kama hini Mwenyezi Mungu na mtume wake aupenda. Kwenye vita sio tabani, muonekana kama mlopigwa kuku wa kidere. Umeona kuku wa kidere? Yani tabani, tamba namna hii yani mahala pake pale, hapo ndipo patakiwapo. Na ndio kaona wewe siri Uislamu haupendi kuidhihirisha na unyonge. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ima ni umratul qadha, walipokuwa jamaa hutufu, ikawa wale makureshu nena, miskini, angalia masahaba, au hanatuhum humma Yathrib, wamekuwa madhaifu, homa ya Madina imewafanya wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha an yarmulu. Ndio kaona katika tawafu zile tatu ni sunna mwanamume afanye nini? Afanye ramli, yani kwenda matiti, si ita matiti, yani akenda na kutikisha tikisha mabega. Jamaa kama kuona watu hawa tukiwasabu wagonjwa, kumbe umeona hata katika ibada takioneka sio wewe utufu kama si wewe umekuwa wewe na teja sawa sawa. Onesha nashit, yani almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldha'if. Mu'min akiwa qawi Kuna sehemu hutakiwi uonekane mnyonge mnyonge bwana, lakini kuna sehemu ni uzuri. Ikhtasamatil jannatu wan nar, pepo na moto ziligombana. Ule moto akanena, pepo akanena, fiya dhuafa, kwangu mimi ni wale watu wanyonge wanyonge wale. Moto akanena, fiya almutakabbirina, kwangu mimi ni wale watu wenye kibri kibri wale wajipenda kujionesha onesha. Lakini kuna sehemu yatakiwa ujioneshe. Kwa hiyo katika jihadi baina ya Waislamu na makafiri, waweza wewe kujifanya mrongo, kama wakati wa, kama sikukosea, ni katika wakati wa Ghazwatu Khandaq, sahaba alimwambia Mtume swalla sallam, wewe yua Uislamu, yani Uislamu katika moyo wangu namna gani? Waniruhusu mimi nende kule kwa wale makafiri niwafitinishe baina wao, manake wao hawajui kama mimi nimesilimu. Sasa mimi wao wanijua mimi ni mtu wao, kwa hiyo waniruhusu mimi nende nikatietie fitna baina wao kwa wao, kuwe tutu kwa ufu, hakutambuani tena. Mtume sasa sallam akamwambia nenda, alharbu khid'a, zita ni kudanganyana. Mtume akamruhusu nenda. Mwambie tena, ya Rasulullah, waniua mimi, ulimi tamu hunu, kwenda tawapanga niwapangue kule vizuri mpaka Mwenyezi Mungu atukifie shari lao. Mtume akamruhusu nenda. Unaona? Kwa hiyo wakati wa vita wafaa kutumia uslubi wa urongo. Sehemu ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kidhbatu rajuli zaujatahu, mume kuzungumza urongo na mkewe, kumwambia urongo mkewe na mke kumwambia urongo mumewe. Lakini hapa ndo kuna nukta muhimu. Tumeruhusiwa kusema urongo kwa wake zetu na wake zetu wameruhusiwa kusema urongo kwetu sisi katika jambo ambalo kwamba ni la maslahi kidini. Sio wewe uliseme urongo, leo kazi si nzuri, kumbe senti utakwenda kununua marungi. Tena kisha shekha aliniambia nafaa mwanamke mume ufaa kumwambia mkewe urongo. Mimi sijakwambia hapo. Haya, urongo ni vipi? Mfano sasa, kama mimi nitanena mfano kama wangu mimi, ingawa si urongo, lakini nakupa ni mfano. Ninapompigia mke wangu simu, nimekumisi, silali, pengine ni ndewe kidara mtu wa kwanza kulala mimi, umefahamu? Lakini sasa hii mambo ni urongo, lakini ni katika kuvutiana. Hayo mwambie mke wako, mwambie wewe fanye ni mkweli mno. Mke wako akuuliza, mume wangu umenimisi? Haa, niko sawa sawa. Mume wangu anitamani? Haa, ni kweli kutaishika, kutaishika kweli? Wallahi mke wangu niko sawa, hata sio nimepungukiwa na kitu. Vipi kula wala vizuri? Nala saa tena, mashallah, huku nala kweli kweli, huko silikuwa ni kila boflo nusu, huku naipiga nzima. La haula wala quwata illa billah. Wewe ukenda hupokewi kabisa, lakini useme mke wangu huko kula ndo mimi dharubu, hata nitakwenda kuangalia labda nina minyoo, na mimi najua si minyoo, ni majonzi yako wewe. Shati mambo namna hiyo ndo yatakwenda. Nakumbuka kuna bwana mmoja alikuwa akiniambia, ustadh, mtu huweza kweli akawa amelala na mke wake kitanda kimoja, akaota ameota, moyo maana kuota, ameota tendo la ndoa na yeye ulele na mke wake. Kisha mke wake akamuuliza, humjibu vipi? Akamwambia bila shaka hutokea namna hiyo. Akamwambia mmekuota wewe. Mimi nitamwambia kweli sikukuota wewe. Akamwambia hujaoa, ngoja uoe. Tena kwenye kitanda chake na umelala na yeye, ati umwambie nimeota ule wangu wa zamani we. Kwa hiyo kuna kidhba, kuambiana urongo kwa kupendekezana baina wewe na mkeo. Mke naye mke naye pia akwambie, mume wangu wallahi, kwanza usafiri wewe, sina raha, sina pumbazi, sina kiliwazi, sina hivi na hivi. Au mke wako katika mambo ambayo hakulazimishwa, mathalan mwanamke ni mwanamke, meketi meangalia hiyo zipindi zao, Mesahau kukupikia. Kitahamaka sita kamili hini. Hii huyu bwana uyao kutoka kazini na siapika. Mwate utakula bofulo. Haya. Mume ukia, mke wangu, vipi leo unaona hakufuki moto? Ni hata ukitoka si mshipa unaolonishika. Manake ajua akikwambia kweli, nasahau nilikuwa nikiangalia kipindi, kutaruka makofi. Jamanini, kuna wanaume wengine asipopikiwa. Kuna wanaume hawawapi wake zao excuses. Kuna wanaume mashallah waambia mke wangu kama siku hujisikii, wewe na wewe una haki, nunua, tutanunua bofulo, niambie tutanunua chakula hoteli, lakini mimi huona raha tu ile kuwa chakula hichi nimepikiwa na mke wangu. Lakini siku mwenyewe aona leo ataka kupumzika, leo hujisikii kuingia jikoni, usijikalifishe. Wengine la, waogopa ye mgonjwa ajishikize, manake hakutokalika ndani ya nyumba lao stopika. Sasa hapa ameruhusiwa kwambie bwana, ulipotoka matumbo, tumbo limenishika, kushikwa na tumbo, kushikwa. Haya yote kwa ajili ya kutunga maslahi ya nini? Mapenzi baina ya mume na mke. Kwa hiyo mpenzi baina ya mume na mke lafaa, bora isiwe ni kwa jambo ambalo ni la haramu. Fai wewe ufanye la haramu kisha uweke kisingizio mbele cha urongo, lakini wafaa umeoa mke wa pili huko, sio ujifanye wewe penda mno kweli, ukija toka kwa mke mwingine. Leo msikitini kulikuwa na muhadhara mtamu, muhadhara mrefu, muhadhara mzuri, mashallah, nimefaidika sana. Tulikuwa tukihusiwa namna gani kuangalia wake zenu, kumbe mimi mke wangu namna kuangaliavyo bado hivi. Leo nimeamua uketi hapo tu kuangalie. Lakini ukijitia wewe kweli kweli kwamba ntoka huko kwingine leo, au wewe umetoka, kuna rafiki yangu amelikuwa ameshikika hapo, nikamsaidia kumpeleka kwao. Alhasil wewe tafuta ndia yoyote ili usimvunde ule moyo wake, kwa sababu lolifanya kisheria wafanya nini? Waruhusiwa. Kinyume lao yeye pia, yeye mke ametoka bila ruhusa, hapa hafai kusema urongo. Jamaa alikuwa nimepigiwa hivi, haifai. Haifai kutukua advantage akafanya lisotakiwa katika sharia, kisha akaona madamu lile jambo limekatazwa, ni taa ya mke kumtii mumewe asitoke. Au wewe umekwenda kufanya uzinzi, umekwenda kuzini, kisha utukue kipengee, mwambie mke wangu, ujue umefanya makosa, usimweleze kweli, lakini ujue umefanya makosa. Nimepitikiwa tu mke wangu, nisamehe, sijui hata alikuwa niko wapi, hata sijui nimekaa na nani. Lakini hufai hapa, hukuruhusiwa. Yani wajua maana kuruhusiwa ni kwamba ule urongo ukiusema hautokuwa na madhambi. Maana ule urongo unapousema, urongo kama ule hautokuwa na nini? Na dhambi. Lakini ikiwa ni mahala kwa jambo ambalo kwamba hukuruhusiwa, ule urongo ukiusema utakuwa na madhambi. Na masikitiko, baadhi ya wazazi huwafundisha vijana zao urongo kuanzia udogoni. Baba hako, baba uko, amwambie mtoto wake akija mtu mwambie babako hako. Lakini wengine Mwenyezi Mungu wafedhehi, haenda akamwambia baba akwambia hayuko. Mwingine naye alimwambia mtoto wake hivyo hivyo, baba hako. Akamuuliza akamwambia, kwani waja saa ngapi? Baba utakuja saa ngapi? Wewe umeniambia hako. Yeye ananiambia nikwambie hako. Sasa namuuliza utakuja saa ngapi? Ameona? Manake watoto wengine hawako sharp katika akili. Waarabu kwambia idha kunta kadhuban fakun dhakura, ukisema urongo kumbuka. Na subhanallah, ajabu min ajaibillah. Tofauti ya urongo na ukweli ni nini? Hakuna ukweli mara mbili, hakuna. Kweli ni nini? Mtu akinena kweli muulize mara 100 atakwambia lile lile, lakini akisema urongo mara ya pili atazungumza vingine. Ajabu ni hini, hakuna weza kusema urongo vile vile, hata akaandika, wakati akitaka kuelezea ona ngoja hapa niongeze kitu fulani. Haiwezekani, haiwezekani kuelezea kitu urongo mara mbili namna ile ile.
Lakini kweli waweza ukazungumza bilharfi alwahidi, sababu hichi ni kitu Mwenyezi Mungu akipenda na hichi ni kitu Mwenyezi Mungu hakipendi. Sasa urongo umeingia kwenye simu. Jamani, ni simu zazungumzisha watu urongo. Niko hapa marikiti, ye Nyali hayavuka, briji hayavuka, niko hapa marikiti. Kuna jamu kweli, hakuna hata siagi. Jamani, ni simu. Mimi nakumbuka kiswa hapa marikiti, jamaa hudaiwa, jamaa uko kwenye gari akamwona ule mdaiwa uko kwenye marikiti pale, akampigia simu, bwana salamu alaikum. Salam bwana, vipi tumeagana? Bwana ninapata safari ghafla Nairobi, na yuko marikiti na huyu jamaa muona safari ya Nairobi, utarudi lini? Inshallah kama siku mbili tatu. Sawa. Ule bwana amemwona huingia kwa huku, yeye akashuka mbio akaenda kaingia kwa huku. Habari gani bwana? Habari za Nairobi. Mantu la haula wala quwwata illa billah. Haya yote ni kuwa ule ucha kuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuli taadhimi hadha al-amr. Yani urongo umekuwa mwepesi, hafifu sana, kimekuwa kitu sahali. Jamanini, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Urongo ni kitu kibaya sana. Alkadhibu haram, urongo ni haramu, walau kana mizahan. Wailun, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wailun, maana wail ni wadin fi jahannam, yani wewe umewekewa sehemu, yani ground kubwa ndani ya moto. Kwa nani? Lilmukadhibina, kwa wale wenye kusema urongo. Hujui wewe weza kusema urongo sehemu moja tu kawa wewe umeshaandikiwa wa inna rajula la yakdhib wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Ona shahada. Leo watu waishi maisha ya shahada, ujue na shahada ya mazungumzo iko, usione hakuna shahada. Wa inna rajula la yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Mtu usema kweli mpaka kwa Mwenyezi Mungu akawa na certificate ya kuwa huyu ni mkweli, na mtu usema urongo mpaka akawekewa certificate kwa Mwenyezi Mungu huyu ni mrongo. Shahada. Waishi wewe na hali gani? Vipi wewe ukweli katika watoto wako? Usiwadanganye watoto wako, usiwazoeze urongo, waoneshe umuhimu wa ukweli. Nakumbuka kisa mzee mmoja alikuwa yeye hajui kusema urongo. Safari moja amemwona barobaro iwaja mbio, una nini? Akamwambia nakuomba mwanzo uniangalie sehemu nijifiche, kisha nitakuelezea. Kuna makuti pale, makuti mingi ameyaweka. Akamwambia ingia hapo ndani. Yule kijana akaingia ndani ya yale makuti, mara wa jamaa wamesimama, hukumwona barobaro hapa? Nikamwambia mmemwona, uko hapa ndani ya makuti. Yule kijana kule ndani ya makuti, huu mzee mimi mmemwambia aniokoe, ndo amekwenda. We mzee mpumbavu we, mtu ataingiaje hapa kwenye makuti hapa? Wazee wengine washenzi sana, wajinga sana. Wale jamaa akaenda zao, jamaa wakaenda zao bwana, na kumtukana, we mshenzi, we mzee bwana, si mzee tukuona na heshima zako we, kumbe mzee mpumbavu sana, mshenzi sana we. Ule kijana akatoka pale, babu ni vipi? Mimi nimekwambia unistiri. Akamwambia mimi mwanangu sijawahi kusema urongo. Kuanzia udogoni babangu alikinikataza urongo, nikamwahidi Mwenyezi Mungu, na wewe Mwenyezi Mungu amekuhifadhi kwa huu ukweli wangu. Akamwambia mzee, madamu umeniambia na ni kweli nimeona mimi Mungu ameniokoa kwa ukweli wako, na mimi naahidi nitakuwa mkweli. Mimi ni mwivi, lakini kuanzia leo nimetubia na nitakuwa mkweli. Ona, wao hawakuamini aklian kwamba mtu ataingiaje ndani ya makuti, lakini ndio ukweli. Wakamwona mzee ni mtu mbaya nini nini nini. Hakuna kitu kama kuwa mkweli, na hakuna kitu kibaya kama kuwa kuzungumza urongo.
Wale masahaba watatu walipotakhalafu katika ghazwati Tabuki, kilowaokoa wao ni ukweli, walikuwa wakweli mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaabi alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi naweza kutengeneza uzungumzi hunu na hunu, nikasema hivi nikasema hivi nikasema hivi, lakini mimi najua hakuna litakalo kuniokoa kwako kama kuwa mkweli. Ingawa utanikasirikia wewe leo, ingawa utaniona mbaya, lakini nina hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ule ukweli wangu atakuja kuniokoa siku ya siku. Usiogope. Acha leo watu wakuone wewe mbaya, wakuone wewe ni hivi, wakuone wewe ni hivi, lakini kuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo watu wamekuwa yahluna alkadhib, huona utamu kuwa urongo. Tena wakwambia bwana, siasa na ukweli hazendamani, shati wadanganye watu. Na yeye Muislamu apigia debe watu kusema urongo, kuishi na maisha ya urongo, kila kitu kimekuwa ni urongo urongo. Lakini na kariri, sababu ni kuwa sisi bado hatujautazama urongo ubaya wake. Ma hiya khuturatul kadhib, ni ipi hatari ya kuwa urongo? Huu urongo ndio uliosababisha mtu akaweza kuiba, mtu akaweza kuzini, mtu akaweza kuua, mtu akaweza kunyang'anya, mtu akaweza kupokonya, mtu akaweza afanyalo, aona mimi silaha yangu, zungumza urongo tu. Watu wamekuwa henda kusomeshwa hasa namna kuwa warongo. Nasalullaha salamata wal afia. Tumekuwa twaishi jil kadhabina, yani watu tumepaka kusomeshwa. Unaona? Nakumbuka juzi ilipotokea matokeo ya mitihani, sema skuli fulani kumefutwa mitihani, ambiwa nini? Ambia wameiba. Ambia si ndio mawaziri ukisha huenda kuiba skuli, huenda kuiba skuli. Kwa hiyo na kijana huenda urongo ndani ya nyumba. Yeye ni kijana akakulia akakulia akakulia, kaifa ma yakunu almurabbi yakunu almurabba, vile anavyokuwa mtoto mleavo ndivyo akuavo. Hatari sana. Lakini ingekuwa mzazi kila siku, mwanangu tafadhali, siku nikigundua wewe wanidanganya tutakosana. Mimi niko tayari kukusamehe kwa ukweli, lakini siko tayari kukusamehe kwa urongo. Mwate aje kwambie kweli, baba sikwenda. Umekwenda wapi baba? Nilikwenda kutizama mpira. Ni afadhali kuliko akwambie maneno tamu akupumbaze, apole mwanangu, kumepatikana na mtihani namna hiyo, umeshikwa. Usimkubalie kabisa, mshikilie kweli. Kwa hiyo tusitazame vitu tutakavyo sisi, tutazame vitu namna gani sharia imetazama. Kwa hiyo kitu muhimu sana kutahirika mwanzo ghish, kisha utahirike na hiqdi, chuki, maradhi mabaya sana. Binadamu kuna matatizo mengine hujitakia mwenyewe. Nakumbuka bwana mmoja si Muislamu, lakini ana maneno ya hikma sana. Asema katika ada hakuna akasirishwae, hakuna anayekasirishwa, mtu hujikasirisha yeye mwenyewe. Kivipi? Wewe hakuna kukasirishao, ni wewe mwenyewe huwa umetaka nkasirike na huwa hapa hutaki ukasirike. Kila mmoja ana rafiki na ambaye si rafiki. Ule rafiki yako aweza kukwambia, mwaweza mkazungumza, kwambia ili nalo, ili pumbavu, ili nalo, hasa hawa bwana hakuna neno, ukacheka. Mwingine si rafiki yako, wewe mazungumza tu, bwana acha upumbavu. Mimi pumbavu? Wewe tukana mimi pumbavu? Wewe unajua upumbavu wangu? Wewe unajua mimi haula. Wewe sasa hivi sasa mkwambia, lakini huyu rafiki yako. Kwa hiyo si neno lilokasirisha, ni wewe umetaka kukasirika. Ama neno si wewe mkwambia hilo hilo. Tena kwambia, hili nalo pumbavu sana hili. Tena wewe mkwambia sana.
Sawa bwana, kuna neno wewe nakujua mimi na uteka. Mwingine henda mpaka akatukana na mama zao, ati ndhihaka hizo, kamtukana mtu na mamake. Sawa. Lakini mwingine wewe zungumza naye hayakutukania hata mwanao, mekwambia tu pumbavu. Manake ile hasira ilivyokupanda hata lile neno la kumwambia umekuwa hujui, istaghadha ghaidhan, yani umebura, umebadilika, yani watetema kwa ile hasira. Lilokukasirisha lipi? Wewe mwenyewe umetaka kukasirika, wewe mwenyewe umetaka kukasirika. Kama ulitukulia hili kama la yule ungekasirika. Basi badilisha tu rafiki yangu, haitakuwa chochote. Kwa hiyo mtu yuajikasirisha yeye mwenyewe, ingawa tukubaliana kwamba maneno yana athari. Nakumbuka kuna kijana mmoja alikisoma madrasa. Wewe jua maisha ya zamani, ilikuwa watu kila jambo dogo mwite ustadhi atufanyie zunguo, kusomewa Qur'ani ndani ya nyumba. Leo haya hakuna. Zamani sisi alhamdulillah, si haba tushukuru. Wakati mtu akitaka kuzaliwa, watu kusanyikana, ule mwanamke huzana huku wanawake husoma kama ni Allahu ya Allah ya Allah atayibul asma'i au kishamia, yani huzungumzwa maneno mazuri. Ule kijana hata akitoka hutoka na huku sikia maneno ya Mwenyezi Mungu au maneno ya kuswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam au sikiwa Qur'ani. Mwanamke akipatikana na mimba kuna kutiwa hijabuni, kusomewa Qur'ani. Ile namna ya kutia hijabuni labda tuizungumze, ni sawa si sawa, lakini ile kuwa atasomewa Qur'ani ni kitu muhimu. Awe ataweko pale au aweko mbali, haya ni masala tukae mimi na wewe tuzungumze. Leo imekuwa yote hakuna yafao. Mwanamke akiwa na mimba atasikiza muziki mwanzo mpaka mwisho. Hata kijana akizaliwa tu utakiona kijana usikiona utingisha, wajua imethibiti ule kijana anachokisikia yuasikia tumboni zaidi akiwa kwenye dunia, akiwa kwenye tumbo, sensa ya kusikia ina nguvu zaidi. Na kuna vijana wamefanyiwa experiment ndani ya tumbo mpaka wawashiwe. Ule mama, kuna mwanamke alikuwa amesikia yeye kwamba akiwa na mimba akikithirisha kusoma Surat Maryam humsahilishia kuzaa. Hawa wayeo hawataki Surati Maryam wala Surat Khadija, Qur'an wao hawana kabisa. Ukwambia atakwenda hospitali, hakuna salisha hospitali kuzaa kama hospitali, tapasuliwa mara moja kuisha. Sasa huyu mama akawa miskini yeye kuisoma ile Surati Maryam ntabu, akawa saa zote yeye uketi chini ya tepu akiwasha Surati Maryam. Awashapo kawaida kama hayawasha usikia ule kijana ndani ya tumbo fanya nini? Haraka haraka haraka. Asipowasha, akiwasha hutulia tumboni makini, kile kijana kaosiza Qur'ani. Sasa ule mama akawa una time fulani yeye huwasha Qur'ani akasikiza, ule kijana naye hutulia, hakuna haraka. Ule mama akapata safari, katokea dharura hivyo akasafiri. Kule alipokwenda hakuna mambo ya tepu, basi dharubu hoko, kijana hataki kutulia, dharubu ndani ya tumbo, kijana hatulii. Nini imefika wakati wa yeye kufanya nini? Kusikia Qur'ani, hajaisikia. Fujo ndani ya tumbo, fujo kisawa sawa. Watu wamuona yule mama hana raha, ulizwa nini? Ambia na mtoto wangu mimi nimezoea kusikiza Qur'ani, huyu mtoto kumbe yuatulia wakati mimi nikisikiliza. Nimehisi mimi leo mpili mimi sijasikiliza, kwa hiyo mimi sina raha, hanilalishi, fanya fujo huko tumboni. Akamwambia simu za siku hizi zinao Qur'ani, akaekea, sema siye msomaji huyo. Muona aya, mpaka msomaji ni lazima awe yule yule. Kaletewa yule msomaji kama siye, kama siye, ametulia makini. Mama akasema sasa itanibidi na mimi ninunue hii simu ili nikiwa safari nipate nimwamshie. Ikawa sasa mama umwashia kijana zaidi kushinda yeye. Kijana amezaliwa, haya hako tena katika ulimwengu wa tumboni, uko nje sasa. Ikifika ile time tayari ulia nya, nya, akiwashia Qurani kama sie makini. Subhanallah, subhanallah. Muona sasa, wewe fikiria huyu kijana Mema wakina magoma tu au zipindi tu. Ule kijana atakuwa hawahi la zipindi mpaka asikie chokoro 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 ndo atanyamaa. Unaona? Sasa zamani vijana walikuwa ndo kaona kijana hakimbii chuoni, sababu alikisikia ile Qur'ani kwenye tumbo la mamake sana, yo zitu zipia haisikii mpaka baada ya kuzaliwa ile Qur'ani. Na mtu akifungua mahala kuna Qur'ani haraka haraka, sipo hapo, haula, sipo hapo, wapi pako wewe kiasi pa Qur'ani? Kwa hiyo wale vijana tulikiinukia na system ya kuwa ndani ya nyumba sisi tumezoea Qur'ani, twaendelea twaendelea twaendelea, lakini leo imekuwa hili Qur'ani ni kitu, Qur'ani hupingwa, adhkari hupingwa, nyiradi hupingwa, sasa kubakia ni nyimbo tu kuhimizwa, ndio lilobakia. Ilikuwa kama kuna uslubi sio, uambie bwana, someni uradi kwa uslubi hunu, someni Qur'ani kwa uslubi hunu. Lakini kukataa maina ya Mwenyezi Mungu, kukataa swala za Mtume, kukataa utajo wa Mungu, kukataa Qur'ani ya Mungu, jamani, ni makosa sana. Haya ndio yalotuletea sisi matatizo katika zama zetu hizi, ikawa twaishi hatujielewi, hatujitambui, sababu tuko mbali na taalimi ya kidini. Kwa hiyo hikdi ni kitu kibaya, chuki, kumchukia mtu. Kwa hiyo kijana alipokuwa akisoma madrasa, babake akija kumwelezea babake, leo tumekwenda kwenye zunguo fulani bwana, kulikuwa kuna mtu mgonjwa, tukwenda kumsomea Qur'ani, alhamdulillah. Bwana, hiyo story hizo hakuna story hizo bwana, mtu asomee Qur'ani tu, alikuwa mgonjwa bwana hapa. Baba wallahi alikuwa hasikii vizuri bwana, tukwenda kumsomea masho. Tena mimi sitaki mambo hayo. O mwalimu asikuingize wewe. Ule baba akaandika barua kumpelekea kwa ule mwalimu, bwana mwanangu mimi mambo kwenda mwenye mazunguo zunguo sitaki. Sawa. Baba akawa kila akitoka kwenda kuzungua ule kijana, umwambia nenda zako nyumbani. Siku hiyo ule mwalimu akamwambia ule kijana, mwambie babako nataka kuja kumuona. Mwambia sawa. Mwambie aje saa fulani. Ule mwalimu akatoka na ule kijana mpaka kule, na wanafunzi wamewatukua. Sawa, wakaingia, salamu alaykum, alaykum salam. Kaa, akamwambia we keti, mimi mazungumzo yangu mawili matatu, we keti, mimi mawili matatu nitakwenda zangu. Ule baba akakaa, ule mwalimu akamwambia, kumbe baba wewe mpumbavu sana, mshenzi sana, huna adabu sana, mjinga sana. Ule baba akainuka, mtukana mimi ndani ya nyumba yangu? Mbia, taratibu bwana, haya mazungumzo tu, mimi mmezungumza, wewe ulikuwa umekaa ukasimama. Haya mazungumzo tena machafu yamekuathiri wewe, ukaondoka kwenye kukaa mpaka ukasimama. Haya ingekuwa maneno ya Mungu? Haya maneno yangu machafu, wewe ulikuwa umefanya nini? Umekaa. Nikakwambia haya maneno machafu na Mungu hayapendi, yakaweza akakuathiri wewe, yakakuondoa kwenye kiti mpaka ukasimama. Takuwa maneno ya Mungu asimuondoshe mtu kitandani? Sijui mmenifahamu hapa. Alikuwa amekaa yeye, akatukanwa, akaona kukaa pia si bado, akasimama kwa hasira yale maneno. Maneno tu ameambiwa yakamsimamisha. Maneno yenyewe machafu, Mungu hayapendi, yamemwathiri mpaka akaweza kusimama. Je, wewe ukiambiwa maneno ya Mungu hawezi kuathiri akakuondosha kwenye ugonjwa akakufanya uwe mzima? Tupo hapa? Nirudie tena. Huyu baba alikuwa hukataa mambo ya mtu kuzunguliwa zunguliwa, kwamba lile zunguo ati hufaa, husaidia. Hakuna mtu kusaidiwa na mazunguo. Huyu mwalimu akamtukua kwa hikma. Siku hiyo yule mwalimu akamwambia, mimi nataka nje nikuone. Akamwambia njoo nione. Alipokwenda ule mwalimu, ule mzazi alipomkurubisha ule mwalimu akamwambia karibu keti. Akamwambia la, kaa wewe, mimi maneno yangu mawili matatu nataka nikuwaelezee nende zangu. Ule baba alipokuwa amekaa, ule mwalimu akaanza akamwambia, baba wewe mpumbavu sana, mshenzi sana, mjinga sana.
Maneno matatu tu. Ule baba aliposikia maneno kama yale alishindwa kustahamili, ikabidi afanye nini? Asimame amwambie, wewe haja kunitukana mimi kwangu, tena ndani ya nyumba yangu, mbele ya mtoto wangu. Na amebadilika hali, yani tayari ashabadilika, mtaka ule mwalimu haoni asikii. Mwalimu akamwambia taratibu, we hali yote hiyo ulobadilika, mimi nakwambia maneno matatu tu, maneno yenyewe machafu, Mungu hayapendi, maneno hayana maana, yameweza kukuondosha wewe chini mpaka akakusimamisha juu kwa maneno matatu tu machafu tena. Je, maneno ya Mungu mazuri ya ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu ameyasifu fihi shifaun linnasi, hayawezi kweli kuondosha wewe kwenye maradhi akakuleta kwenye uzima? Wewe umeshaingia na maradhi, pressure tele hapo. Wewe ukaenda ukapimwa, sasa pressure ishamalizika kwa maneno matatu machafu. Unaona? Lakini sijui hizi baadhi ya akili zimenwishwa mambo gani. Hakuna kitu kibaya kama kunwishwa mashrab. Ushribu fi qulubihimul ijla. Kuna kitu Mwenyezi Mungu aliwatukana Banu Israila kwamba wamenwishwa. Ona, kunwishwa ni kitu kibaya sana. Ukanwishwa moyo wako wewe ukawa huoni ila ni ijla. Nini ijla? Kila kitu ijla. Wewe ataka kigombe tu. Hasa kama kigombe kigombe au kigombe senti, sawa, wewe utakitetea kwa ndia yoyote. Na ndio ukaona na sisi alhamdulillah, ushribu fi qulubina adh-dhikra, hatusikii, kila kitu ni dhikri. Tukipatikana na matatizo dhikri, tukipatikana na furaha dhikri. Kuna kitu kinachoathiri mwanadamu kama uzungumzi. Uzungumzi ni kitu kina umuhimu sana, na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipompa wasia sahaba alimwambia amsik alaika lisanak, udhibiti ulimi, sababu lile neno lina athari kubwa sana. Neno wewe za kulizungumza jambo la yulqi biha balan, hujali, lakini likaeka athari kubwa sana. Amsika alaika lisanak, udhibiti, dhibiti ulimi. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Ulimi. Kwa hiyo lazima tuzidhibiti ndimi zetu, tujue tutazungumza kitu gani, tutaamrisha nini, tutakataza nini. Waweza ukakataza kheri wewe ukawa hujijui, ukawaepusha watu na kheri, ukawaepusha watu na Mola wao, ukaepusha watu na misikiti, ukaepusha watu na sehemu za kheri. Leo ni misikiti mingapi ndiyo sababu ya fitna ya Waislamu? Leo ni misikiti mingapi ndiyo sababu ya watu kutengamana? Leo ni misikiti mingapi ndiyo sababu ya watu kutukanana? Leo ni misikiti mingapi ndiyo sababu ya watu kugombana? Na misikiti iliwekwa kwa sababu ya kuungamanisha watu. Man radda li abiqan katabtuhu min aljahbadha. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, mwenye kunregeshea mkenge, mtu amekimbia kwa Mungu ukamregesha ili umlete tena kwenye nyumba yake. Lakini leo watu wamekuwa hukimbizwa kwenye nyumba za Mungu, nasallallahu salamata wal afia, kwa mambo ambayo kwamba hayana umuhimu. Huyu mikono huweka hivi, huyu huweka hivi, huyu huweka hivi. Tusameheane, lakini bado sisi sote tuko kwenye nyumba ya Mungu, tukubali aingia kwenye nyumba hii, maana amemkubali nani? Mwenye nyumba. Kwa nini wewe ugombane na yeye? Mimi na wewe tukubaliana kwamba lengo sisi ni kufika Lamu. Atakaye kwenda kwa bahari sawa, atakaye kwenda kwa ndege sawa, atakaye kwenda kwa ardhi sawa, muhimu tufikirie malengo. Ajabu wewe wagombana na mtu, nyote mko kwenye nyumba yake, ati huyu hako kwenye njia sawa, angekuja kwenye nyumba yake kama hako kwenye njia sawa? Yule asokuja wewe huna haja na yeye. Kwa mafurudhi nyote wawili, bwana, mimi na wewe alhamdulillah, lengo twalikubali, ndia tutofautiana, lakini tuangalie ni ndia gani na yule mwingine naye tumlete hapa.
Lakini mimi nakupiga wewe vita uliokuwa na mimi hapa. Hii ni makosa, ni makosa. Twaitumia misikiti kwa ndia sio, twaitumia misikiti sio iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu yaruddu almuslimina maraddan jamila, Mwenyezi Mungu awarudishe Waislamu kwake yeye marudisho yaliokuwa mazuri sana. Allahumma himamat warudda mafat, E Mola, zihuishe tabia njema zilizokuweko za kusameheana, za kupendana, za kurehemeana, za kusikitikiana, na uhuishe kadhalika, na uturudishie pia elimu njema, elimu zenye busara, elimu zenye kuongeza mahaba, elimu zenye kuongeza kusikitikiana, elimu ambazo kwamba kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Huwezi wewe ukaumia kichwa ukaumia mguu ukasema awe kichwa nawe lala, lomia ni mguu wako. Na Waswahili kuambia ukiumia mkono wako wafanya nini? Utaukumbatia kwa sababu ni wako. Au mmeumia, hey, tu kwa kisu kikata kabisa hapa. Angalia ukigongana tu kitu, sababu ni wako. Kwa hiyo na Muislamu mwenzako mkumbatie, ukimwona mkumbatie, ni mwenzako. Mtume akwambia kamathalil jasadil alwahid, ni wewe ndo waweka mbili, lakini Mtume hajaweka. Mathalul mu'minina fi tawadihim, kupendana iwe ni jasadil wahid, tarahumihim, kusikitikiana aljasadil wahid, taatufihim jasadil wahid. Kaifa anta tataataf ma akhika almuslim, hal tataataf ma'ahu kaljasad alwahid? Au ikiumia yeye stahili nao liwapate tena, wasimama kwenye mimbari, stahili wafungwe, stahili washikwe. Hakuna stahili, ni mitihani Mwenyezi Mungu amewaonda. Mungu atuongoze sisi na wao. Hilo ndo litakiwalo. Shati uhisi hisia limpatalo Muislamu mwendani wako limekupata wewe, hapo ndipo itakuwa imani imetimia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Baada ya adhani inshallah.